Nataka nikwambie hivi, nenda Amnesty International Instagram, I mean, nenda Instagram, search Amnesty International, mko hapa watu 700, 800. Naombeni tukasaini petition kwa ajili ya ndugu zetu, tusiwa disappoint wale watu wamelala, wamepumzika, wamesacrifice. Leo nimeulizia picha ya yule kaka aliyeshika bendera, kaka mmoja nikamwambia yule kaka alisurvive, akasema hapana, yule kaka alishutiwa na watu ambao walikuwa hawa watu walianza kutuwinda muda, walikuwa na snipers. Wale watu walishutiwa wakiwa juu, kulikuwa hamna polisi pale live. Kwa hiyo naomba tusiwa disappoint kaka zetu, tusiwa disappoint wadogo zetu, tukasaini hiyo petition iko Instagram. Nenda Instagram, search Amnesty International, utaona kuna linki yao. Ile linki kubwa kabisa pale juu inaanza na WW. Click ile linki, zitakuja linki nne. Click link ya pili ambayo imeandikwa Take Accountability for Tanzania. Jamani, ukisha click hiyo itafunguka. Jaza jina lako, jina la baba yako, email yako, nchi unayotoka, alafu pia weka, gusa kile kiboksi kidogo pale, kitaweka alama ya tiki. Chini kuna maneno mengine utaklik, kitasubmit, yani itapeleka hiyo kura. Hiyo ni kama kura tunapiga. Nimesikia kwamba kuna watu wanaambiwa, wengine hawana ufahamu, wanatishiwa kwamba eti ukiweka details zako pale tutafanyaje, zitachukuliwa, zitapelekwa CCM, maana hatuna serikali. Mimi naita illegitimate government. Hatuna serikali, hatuna rais, hatuna kiongozi, hatuna bunge. Sio kweli. Zile ni information ziko secret, wanapokea Amnesty wenyewe na sio Tanzania, na hawawezi kuzichapisha wala kuziandika popote. Msidanganywe na mtu yoyote yule. Naombeni twende mkasaini. Ukisha saini unaweza ukaiacha, ukaklik tena, ukampa baba yako, ukampa mama yako. Hakuna mtu anatumia simu ana email. Uweke email pale, mpe mjomba wako, mpe mtu kwenye taxi, amini kwenye basi umepanda, mpe mtu kwenye mgahawa, mpe kila mtu asaini. Tuwe responsible kwa ndugu zetu ambao wamesafisha njia kwa ajili yetu. Jamani, naomba tuwafundishe watoto wetu uzalendo wa vitendo, tusiongee, tufanye vitendo. Msikae nyumbani kwenu mkaongea kwamba ni sawa tu walivyouawa, walichoma vitu. Hakuna vitu vina thamani ya mtu, hakuna binadamu aliyewahi kufa akarudishwa, hayupo mtu anayeanza kufanya miujiza. Naomba tuweke uzalendo mbele kwanza, nchi yetu kwanza. Jamani, kwenye profile yangu sitaki unifollow wala sitaki umaarufu. Nimejaribu kwenda Instagram nika screenshot Amnesty page inaonekana vipi, kwa sababu kila nikipita leo kwenye kampeni yangu nawaambia watu wanasema hawaipati. Nime screenshot pale, picha ziko tatu, unaweza ukascroll kwamba ukigusa ukienda kuisearch itaonekana hivi, unagusa link ile ya pili ambayo ni WW, link ya mwisho utaona kabisa jinsi ya kujaza. Naomba uende pale ukaangalie, ili ukienda Instagram ukisearch ujue inafanana vipi na utapitia hatua zipi. Asanteni sana. Naomba tuwe na uzalendo. Nasema hivi, hashtag CCM, Tanzania bila CCM inawezekana. Hiyo hashtag iweke popote. Tuna viongozi wazuri sana, wapo, hawataki shobo, hawataki kujifosi, wanasubiri wachaguliwe. Tunawajua watu wanaofaa kuongoza nchi yetu. CCM itoshe kusema achieni nchi yetu, hakuna mtakachotufanya sasa hivi, tunatoka nje wote. Asante kaka Sama.
Okay, dada wa manondo, we mpiga nondo mzuri kabisa, safi kabisa dada yetu. Okay. Jamani, bado tunamsubiri huyu, anasema muda si mrefu ataingia, kwa sababu alikuwa na wale wageni wa mahakama ya kimataifa wanapiga story. Anasema mambo ni mabaya sana kwa Mama Samia. Yaani Mama Samia lazima wampelekee warrant ya kukamatwa. Yaani hii haina kona kona, warrant ya kukamatwa, anapelekewa warrant ya kukamatwa. Hii haina pingamizi. Karibu mzungumzaji, wakati tunamsubiri Abil, tunaendelea kupiga nondo. Piga nondo za maandamano hasa za uhakika. Jamani, tarehe 9 tutoke wengi, tunaenda kubeba nchi. Mexico wamebeba nchi yao, wamemtoa mwanamke aliyekuwa na dharau kama mama. Mexico wamemtoa mtu aliyekuwa na madharau kama mama. Okay, tunaendelea. Naona mzungumzaji wewe nini? Nyewe wazungumzaji nikiwapandisha mbona mnapaa tu kama nini? Kuna kitu gani? Mbona nikiwabonyeza mnapaa tu?
Hali yako Kasama, nashukuru for everything that you do. Ila mimi nina swali. Sasa watu wa nje tuna participate vipi? Kwa sababu watu wengine hapa ni kama bibi wa Gen Z.
Hatujui hata kusaidia. Sasa kuna sehemu ya michango kusaidia kama vitu kama maji, kama sijui ndo chapati, sijui mayai ya kuchemsha.
Hiyo subiri. Nuruvazi yupo, utampa hiyo michango. Nuruvazi.
Naliuliza hili swali sana lakini jibu sipati.
Nitakuunganisha kwa Nuruvazi, utampa hiyo pesa. Sawa?
Okay.
Au unamjua?
Namuona namjua, labda kwa hiyo nimwingilie inbox.
Nenda inbox, yule anapokea michango.
Okay. Sawa. Haya basi ni hilo na natamani kweli yani hata watu wa nje kama sijui wote yani tungeungana twende kwenye balozi
Lazima sababu tunaenda kubeba nchi yetu, lazima mchangiwe.
kabisa. Alafu yani hata yani natamani tungejiorganize na watu wa nje tubebe mabango twende katika mabalozi kila nchi wa Amerika tujiunge twende DC.
Hiyo ndio imepangwa na ndio hiyo imepangwa, hiyo imepangwa.
Kuna huo mpango labda unanipita au ni vipi?
Hiyo imepangwa na watu wameshaanza kufanya. Kwa hiyo na nyie hapo, wewe uko nchi gani?
Sasa mimi niko US.
US hata jana wamefanya. Mji gani upo?
Sasa organizer ni nani? Mbona mimi hata sijui hizi habari?
Uko mji gani wewe?
Niko Raleigh, North Carolina.
Kwani sitoka peke yako tu? Kwani lazima utoke na wengi? Chukua belibango, chukua kanunue bendera, nenda kwenye public ya watu wengi, likite pale. Sio lazima uwe na watu eti. Nenda
Okay, nilikuwa nafikiri ingependeza kwenda kwenye mabalozi, yani kila nchi watu waende kwenye mabalozi ya Tanzania.
chukua hata kama hamna cha balozi, we nenda tu ile kwenye public za watu unapojuaga kama kamji kenu kana watu wengi, tengeneza bendera na bango, watakufuata nyuma tu. Waambie jamani, naomba selfie, basi watakaa nyuma wengi tu. Wewe unakaa pale unawaki, yani ni hiyo dawa, ni hiyo. Piga mabendera na chukua na
Okay. Naona kuna mtu kasema hapa nimfate Libe, wacha nimtext ni
nisikia, nunua na vibendera vidogo vidogo kama 7 8, ukifika pale wape tu hata wenyeji pale, jamani kaeni na hizi bendera, nataka kupiga picha, weka na libango lako Samia must go na bendera, na wengine unawaambia pale, nenda kwenye masenta, vitoto vinapenda kweli picha za hivyo pale, ile mida mida vinataka kutoka toka shule vinajaa kwa nyuma, bonge la ujumbe, umenielewa?
Okay.
Fanya hivyo. Kama watu wanafanya ma challenge mitaani humo, wewe utashindwaje? Usitegemee sana watu. Kwa mfano kama mji huu unaokaa mimi, yote ni machawa ya Samia. Yote yote machawa yake, yote ni mamburura, yote ni machawa, yote mabumunda.
Mm.
Kama mnanisikia hapa, shauri zenu. Yote ni machawa. Yote. Zamani kipindi kapigwa Tundu Lissu tulikuwa wote pamoja.
Okay.
Eti alivyoingia mama madarakani yakahama yote. Mburula, mashenzi kabisa, mazandiki. Mimi niko tayari kufa kwa kitu chochote. Mimi niko tayari kwa kufa kwa kitu chochote, lakini lazima nipasue kwenye ukweli. Niko tayari kufa kwa muda wowote, lakini tapasua kwenye ukweli. Ni mamburula yote. Yote.
Okay.
Sababu wananifahamu eti.
Yeah.
Wananifahamu eti.
Mm.
Kwa hiyo hata kama watakuja kunichukua waniue, waniue, lakini nasimamia kwenye ukweli na kufa huku ninasema ukweli.
Na mtu ukiongea ukweli unatengwa, mpaka saa ingine mtu unachoka, unajua tu uko mwenyewe, ukiongea tu ukweli unatengwa.
Na kufa na kwa baby, na kufa huku ninasema ukweli. Yote mamtu ya hapa, yote, yote ni mazandiki, ni mabumunda yanasifia kwenye uuaji. Kipindi mnapigwa Tundu Lissu tulikuwa tunashirikiana wote kwenda kumsalimia. Alivyoingia mama madarakani wakamwacha Tundu Lissu, hawataki hata kumuona. Nadhani mtakuwa mmewajua wale watu wenyewe ni kina nani. Naishia hapo, siongei sana. Asante sana Moonlight.
Haya, asante pamoja jamani, tiane moyo.
Okay, asante sana. Aingie mwingine hapo apige nondo, piga nondo.
Kwa hapa ni kuendelea kupeana elimu. Maandamano ni ya kidijitali. Maandamano haya yatahusisha watu wa jinsia zote. Tufikirie damu za Watanzania wenzetu na hasa ni Tanganyika. Jamani, Tanganyika imekunywa damu, imenyonya, yani damu imeingia mpaka kwenye ardhi. Tuna imani imeingia sehemu, yani imeenda mbali, imenyonya kwenye ardhi yetu. Manake ni kwamba kuna mbegu hapa tayari inaenda kuota. Hii mbegu sasa ndio inatakiwa tuwe sisi. Jamani, tarehe 9 Disemba yani kwa wingi wetu wote tunaweza. Tumeona iwapo wamo Mexico na wameshafanikiwa tayari, huyo mama akakimbia. Kwa nini sisi tushindwe? Tusiende, tusikubali kuishi kwa mazoea.
Sisi si mapolisi na yenyewe amenunuliwa CCM ndio inayotuangusha mapolisi na manajeshi. Kwani mnaotuangusha sisi si manajeshi? Yanakabidhiwa mabunduki ya kuulia tembo. Kwani sisi tulikuwa tumeshachukua?
Yeah, shughuli ilikuwa imeshaisha.
Kwani Mexico wameingia? Na Mexico wangepigwa na mabunduki ya tembo na wenyewe wangekimbia.
Yaani shughuli ilikuwa imeshaisha, sema hiyo JWTZ nao ni tawi la CCM. Kwa hiyo hakuna kitu, umeona?
Ndio hicho walichotuharibia. Kwani sisi tulikuwa tumeshamaliza.
Ni tawi la CCM wametusaliti, lakini sisi tujue kabisa kwamba tunapotoka tusijali tena kwamba sijui tuna polisi sijui tuna yani mwanzoni tulikuwa tuna imani kwamba kuna JWTZ sijui JWTZ, mwisho wa siku wametuuza.
Waliotuharibia sana.
Sasa hivi yani hakuna tena, yani hakuna, yani hata kama watajitokeza dakika za mwishoni sijui Kasama, yani hakuna tena. Sasa hivi ni kufocus kwamba tunahitaji nchi yetu, tunairudisha tena, tuondoe yani mfumo mzima wa CCM yote tuiondoe, hakuna tena namna. Yani tusifikirie tena Samia Samia hapa sasa hivi ni CCM, kwa sababu hata tukisema Samia atoke atakuja mwingine. Sasa hivi ule ni mfumo mzizi ushatengenezwa. Hata kama atakuja malaika pale, tumeona haya mfano mzuri Magufuli huyo pale. Nini kimempata? Kimempata kitu gani? Kwa hata kama atakuja malaika leo mtakatifu, akiingizwa kwenye ile kundi la mashetani lazima atabadilika. Kama hatabadilika yeye afanane na wale mashetani wenzie, basi wale mashetani watammaliza, yani watamforce kumbadilisha. Mwisho wa siku tutakuwa tumejenga tumebomoa, haina maana tena. Yani sasa hivi itabidi tuanze upya haya maisha tena. Yani huu masikini tuliokuwa nao tunatakiwa tujue kwamba ni wa kutengenezewa, sio maisha yetu. Tunatakiwa tujue hilo. Leo hii kuna kaka mmoja anaonaga zile video zake zina trend sana kwenye mitandao, anaongea kabisa kuna mataifa unategemea wana kitega uchumi kimoja, hiyo Dubai tu ambayo sasa hivi ndo inahangaika kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika kuja kuchukua rasilimali zetu, lakini wale wana mafuta tu. Nenda sijui Burkina Faso unakuta wana rasilimali moja, lakini rudi hapa nchini kwetu tuna vitega uchumi vingapi? Tuna rasilimali ngapi? Kuna baadhi ya nchi hawana bahari, sisi tunayo, lakini yani Mungu katubariki. Kuna baadhi ya nchi wana maziwa hawana bahari. Kuna baadhi ya nchi wana mabonde hawana mlima. Kuna baadhi ya nchi wana miti ambayo mengine sisi Tanzania tunayo. Kuna baadhi ya nchi hawana tanzanite, sisi tunayo. Hawana diamond, sisi tunayo. Lakini tujiulize, yani sisi tuna utajiri mkubwa, yani sisi tunaogelea, yani tuko katika umasikini afu chini kuna vitu ambavyo vikubwa tunavyo ambavyo vinaweza kututoa, lakini tutaendeleaje? Lazima kuwepo mifumo mizuri ya kiutawala, kiongozi ambaye atakayekuwa na uchu, atakayekuwa na uchungu wa kulinda rasilimali zetu zitakazomnufaisha kwa kila Mtanzania. Lakini tunakaa tu kwa kutegemea kwamba eti Mungu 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 hajakutengeneza hivyo. Hakuna. Mungu ana sababu zake kwa kuleta katika ardhi ya Tanzania, lakini kwamba tumekaa tunategemea kwamba kuna miujiza itakuja, hakuna. Tuna rasilimali zote, yani hizo zote ambazo kuna baadhi ya nchi tena bado tunaamini kwamba kuna mafuta. Leo hii kuna mtu mimi nilimsikia ile nazi inavyotoka kwamba jiulize kwa nini nazi ndani ina mafuta? Kwa nini kuna baadhi ya maeneo mengine nazi haiwezi kumea, lakini kwamba kuna sehemu ardhi ina minazi inapatikana, manake ni kwamba ile ardhi yenyewe nature yake kuna mafuta. Kwa kwamba tuna utajiri wa hali ya juu, mabonde, milima yote. Tanzanite ambayo huwezi kuipata duniani kote tunayo. Sasa hivyo rasilimali zote tukiziweka, bandari, sijui maziwa, yote yale yote ni utajiri. Utajiri ule unaweza kutunufaisha vipi sisi? Ni baada ya kupata uongozi uliokuwa bora utakayetengeneza mifumo mizuri. Sisi hatukupaswa kukopa, sisi hatukupaswa kufanya, yani hatukupaswa kufika katika masuala hayo kabisa. Huu utajiri wetu, yani tukichukua tu bandari peke yake tumemaliza, tumefika, yani tumefika mbali kimaendeleo. Sasa hivi ilitakiwa hii serikali ije kuongelea ni namna gani ya kuweza kuinua wananchi kiuchumi, kutoa raba mikopo isiyokuwa na riba, au hata na tulikuwa tuna uwezo ambao hata serikali kuona namna gani ya kuweza kusaidia hizi nini hata kutoa fedha tu kwa raia wake kila mwezi, kwa wale ambao wasiokuwa na kazi, wasiojiweza, wagonjwa, kusingekuwa tena huu mlolongo wa kulipia mabima ya afya. Leo hii tunafika hatua mpaka bima ya afya ya mtoto inatolewa, tunakaa tunasikiliza kwamba tunajiona sisi ni maskini. Rasilimali zetu zinawanufaisha watu wachache. Wakati huo wimbi kubwa la Watanzania tulio wengi tunakaa hohehahe. Na bado iko huko kidogo tunachohangaika nacho, wanatunyang'anya. Tunaletewa makodi makubwa, unalalamika, unaambiwa mia Burundi. Tufike huko, tunatakiwa tuamke. Tunatakiwa tuamke kabisa, tusikubali haya. Wanatuambia tu amani, amani, amani. Amani hiyo jiulize, kweli tuna amani? Kama sasa hivi haki ya kwanza ya mwananchi au ya raia ni kuishi. Haki ya kwanza.
Majukumu makubwa ya serikali tunaotakiwa kuichagua kwa ridhaa yetu sisi wenyewe, wana majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kulinda uhai wa raia wake. Jukumu la pili ni kusimamia vizuri rasilimali, na hizo za rasilimali zinazopatikana katika hiyo nchi husika basi zinufaishe kila aliyekuwepo pale. Lakini leo hii tunaona yani kwamba pato kubwa la taifa kama tunapata labda 100%, basi asilimia labda 10 ndio inakuja kwetu sisi, ile 90 yote inakwenda kwa watawala na kujinufaisha wao na familia zao. Kwa nini tufike huko? Lazima ile 10 au 100 yote inayopatikana inufaishe kila mtu. Ndio tutapata miundombinu mizuri, tutapata shule na majengo mazuri, elimu itakuwa katika mfumo mzuri, tutakuwa na kila kitu. Lakini leo hii angalia Wamasai wanavyohangaika, wanatolewa kwenye ardhi yao ya asili kisa mgeni. Alafu hao tunaowanyenyekea, tuendeni katika mataifa yao sasa, wanatuchukuliaje sisi? Leo hii mpaka diwani ni Muhindi, madiwani Wahindi, madiwani Waarabu. Hivi leo hii diwani Muhindi, alafu angalia ile eneo ambalo analotaka kuliongoza. Wananchi wenyewe ni watu gani? Ni weusi. Atapeleka kweli, atakutetea sisi au ataangalia maslahi yake kwa yule aliyemweka pale? Kwa nini tufike huko? Je, wewe umefika kule India umekuta hata Mtanzania kwamba anapewa hata nafasi ile mwenyekiti, hata mwenyekiti wa kitongoji? Kwa nini tujiuli? Yaani kwa nini? Kwa nini mautawala tu watu wanapeana kama zawadi? Tunanyang'anywa kuanzia wakuu wa wilaya wanachaguliwa na huyo rais. Madasi wakuu kuanzia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sijui makatibu tawala mikoa, makatibu tawala wa wilaya, wote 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 wanachaguliwa na rais. Bado eti mwenyekiti wa serikali za mitaa tunachaguliwa, mbunge tunachaguliwa, diwani tunachaguliwa. Yani sisi tumekopa majukumu yetu, yani tumekopa kila kitu. Yani sisi kama vile tunasindikiza watu tu katika ulimwengu, yani tunasindikiza watu katika hii Tanzania. Hakuna maanake. Kwa nini tufike katika maisha hayo?
Zawadi, malizia malizia, ingie mwingine.
Kaka, yani nakwambiaje kaka Sama, tuna uwezo wa kuwabadilisha haya. Tuna uwezo kama tutabadilisha hizi akili zetu na mitazamo yetu, kwamba wengine watu wanakaa ni Mungu, Mungu, Mungu gani huyo ambaye anataka wewe uishi katika hali ya umaskini kama mwenyewe usipojitegemea? Mungu ana majukumu mengi. Wakati huo saa nyingine wewe mwenyewe unatakiwa ukae ufikirie. Una ajira miaka 7, ajira ni mfumo. Serikali ina wajibu wa kutengeneza mifumo mizuri ya kujiajiri na kuajiriwa. Usitegemee kwamba kama mifumo mibovu iliyokuwepo wewe utaweza kujiajiri. Leo hii mawinga mangapi? Unaambiwa kabisa ajira huna, unaamua kujiajiri, unafungua kafremu kako ma TRA. Yaani siku ya kwanza TRA ishaingiza miguu hiyo, tena hasa ni masikini. Unanyonywa makodi kibao. Unasema sawa basi ngoja nifunge haka kafremu kangu nifanye online, unafuatwa tena kule kule. Wakati huo mafisadi papa wanaotuibia rasilimali zetu wanaangaliwa. Je, utasema kwamba ni Mungu? Utasema ni Mungu? Hakuna. Haya, utasema sawa, nimemaliza chuo, niombe kazi. Kazi zenyewe ndo hizi wanazopendeleana. Wewe huna, yani kama hujakuwa chawa, hujashika shika matako ya viongozi nini, hutapata. Hujakuwa mwana CCM, UVCCM, hutapata ajira. Wewe unatoka kwenye mtu masikini hohehahe, mama muuza vitumbua.